Mina kusabai habari yako mama, uliposema bai moyo uliniuma sana, bado niko hai tena nangaika sana, natafuta chai usiku na mchana, tena na uvimbe moyoni nangaika nao, nisha sali siponi, nataniponya nani kama si wewe? Sijui kameniloga kimenipiga ndumba, mana sielewi, nahisi nachizika, mashallah mashallah, unavonipa naonala, nashanga mina shanga, penzi lako na shanga, baby we ni mtam tam tam tam, mzuri kama wewe sijamwona, we unatoka Singida Dodoma, oh mama ama Arusha Kigoma, we nikiwa nawe mbona wataisoma namba, yani we umenibamba mama, mbona tu watesoma namba wanavoleta manjegeka, eti kama utanitosa basi tucheze ndomboro ndomboro ndomboro, yani ya soro ya kukosea, naomba unisamehe na ukweli kukwambia mwenzako niliogopa mi, sijui kesho yangu itakuwa vipi.
Nimekukosea.
Sikukupenda kiukweli, nilikudanganya, ningekwambia ukweli usingenielewa. I'm so sorry, so sorry baby, I'm sorry. Yeah, hizo hapo ndo tatu kali kutoka kwenye ngoma zangu zote ambazo nimeweza kuziachia kwenye YouTube channel yangu. Na hiyo nimeongeza ya nne kwa sababu ni moja ya ngoma zangu zote ambazo zinaishi, ni kali, nzuri na zina mapokeo makubwa kiukweli kwa watu. Kwa majina yangu kamili niliyopewa na wazazi wangu naitwa Kasim Nasolo Michael Petro Ngulili, lakini majina ya kutafutia ugali, si unajua katika hali ya kujitafuta tafuta, naitwa Iyogo Music, Iyogo Master tena. Muziki nimeanza kufanya muda kidogo. Si ni miaka mingi, lakini si unajua tena sometimes katika hali ya kujitafuta na mpaka sasa hivi tuko mahala hapa. Umri wangu siwezi kuutaja, lakini kaeji fulani hivi ka kiutu uzima. Ndio, mziki kwangu ni kazi na ni moja ya ndoto yangu kuwa mtu mkubwa, kufikia malengo, lakini nashukuru kwa hatua hii ambayo tumefika. Nafikiri ni malengo yangu nimeweza kuyatimiza kwa asilimia kadhaa na bado tunaendelea kupambana. Yeah. Faida nilizozipata kwenye muziki mpaka dakika hii hapa, faida ni nyingi ukiachana tu za kifedha, lakini ni nyingi kwa sababu faida moja wapo ni kujuana na watu mbalimbali, maproducer, wasanii, mapresenter na watu tofauti tofauti kiukweli. Kwa hiyo kwangu ni faida na ninafurahia kuwepo mahala hapa. Of course wasanii wapo ambao ninawafuatilia na ninawakubali wakubwa na wadogo, kwa sababu mziki pia tunajifunza kila siku. Kwa sababu tunafanya kitu ambacho kinatakiwa kiwafikia Watanzania na kiwaguse kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lazima kuwe kuna wasanii ambao tunafuatilia na ambao ni icon kwa namna moja ama nyingine, au kioo, au ambao tunasema walitu inspire. Msanii ambaye nilianza kwanza msanii ambaye aliwahi kunipa hasira sana, yani aliwahi kunipa hasira mno, Alikuwepo ni au alikuwepo ni Aslay na Dogo Janja. Ila Aslay kiukweli alinipa hasira, akanifanya kabisa nikatoka mkoa kwenda jijini kwa ajili ya kuhaso kimuziki. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana mpaka kufika mjini kwa ajili ya kufanya muziki, lakini bahati mbaya sikufanyikiwa. Kiukweli sina management. Sina management, muziki wangu naufanya mimi mwenyewe, natoa pesa yangu kuingia studio, lakini nina watu ambao wananisupport au tunasapotiana, wananipiga jeki, bwana Iyogo, njoo tushuti bwana video, njoo tufanye kitu fulani. Kwa hiyo nina watu nyuma yangu ambao tunasapotiana. Ninapokuwa nimepeleka labda kama kushuti video laki milioni 1, mimi natoa 500,000. Mambo mengine yanaendelea, kama kufanya jambo fulani 500,000 nakuta natoa 200,000, yani kama ni 200,000 inahitajika natoa 100,000. Kwa hiyo ni watu ambao tunapigana jeki hivyo hivyo. Naweza nikawataja tu. Wako watu wengi, wengi, kwa jambo siwezi kuwa lakini ni watu ambao tunafanya nao kazi. Kuna director wangu ambaye ametoka kunishutia nyimbo yangu miezi kadhaa iliyopita hii, anaitwa Petit Laju. Ni mmoja ya mwanangu ambaye ananisupport sana, hatulipani hivyo, kishikaji tu. Kwa hiyo ni mmoja ya mtu ambaye yuko nyuma yangu. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Young Cloudy. Jina la mtani wanamuita Nyao. Kwa hiyo ni moja ya mshikaji pia ambaye tunasapotiana kwa namna moja ama nyingine, lakini pia na producer, kuna producer wangu anaitwa Mangu, kuna Next Beat, kuna Mr P. Hao ni maproducer pia ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti. Mr P anatoka Dodoma, lakini pia Next Beat anatoka Manyoni, jirani kidogo na mji wa Itigi au jirani kabisa na Singida. Lakini pia Mangu naye anapatikana hapa hapa mji mdogo wa Itigi. Ni watu wangu ambao tunafanya kazi hivyo hivyo kishikaji, sio bei zetu za hivyo, ni watu ambao wamezunguka kwenye muziki wangu. Kiukweli nikisema nilipotoka kwenye uimbaji wangu mpaka dakika hii hapa, nimeimprove kwa namna gani? Unajua siku zote mtu unapoanza pia, hata kama una talent, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda au miaka inavyozidi kwenda, kuna kitu kinaongezeka. Ukiniangalia Iyogo wa miaka 5 nyuma au miaka 6, da kiukweli sio huyo. Kwa hiyo Iyogo sasa hivi ni ana focus na anachokifanya, ana hasira na anachokifanya, lakini ni mwimbaji mzuri sana, iwe live iwe vipi. Yeah. Tofauti na muziki nafanya kitu gani? Tofauti na muziki nafanya tu shughuli ndogo ndogo, biashara zangu ndogo ndogo za kuniingizia kipato. Unajua muziki wenyewe bado hujaanza kutupa mafanikio kihivyo, kwa hiyo tofauti na muziki nafanya hivyo. Lakini pia ukiachana na muziki, mimi pia ni actor. Ni movie bongo au bongo movie, ni actor moja mzuri sana. Kwa hiyo ukinialika kwenye movie yako huwezi kukosea mzee, yani ni bonge moja la character. Nafikiri wewe mwenyewe unaniona nini. Kwa hiyo unaona jinsi ninavyoonekana, kwa hiyo ni moja ya character bomba sana. Ukinialika kwenye movie yako character yoyote, mimi nakuchapia. Kuna kibegi changu bwana, kiukweli yani ninapotembea nacho kuna kibegi changu, kuna baadhi ya vitu haviwezi kukosa. Lakini cha kwanza hakiwezi kukosa, haiwezekani kukosekana hela. Yani ukitita fulani hivi, yani kutembea na laki fulani hivi 50,000 kwa ajili ya maji, jambo la kawaida sana. Lakini watu wasishtuke sana, ni vitu vya kawaida tu. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Isije siku ukasema no, ntalia ukiniacha mimi nitaumia roho. Baby, kweli mimi nakupenda. Penzi lako talitunza na kuahidi takulinda mchumba.
Nikiwa nawe nahisi kuvimba. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia, au washenzi kwako hawana nia, nia. Nipe mapenzi nikuonyeshe njia, njia, au washenzi kwako hawana nia, nia. Nawe akili yangu ni wewe, nawe moyo wangu ni wewe. Kiukweli nyimbo zangu zote ambazo ninazifanya ninaziandika mwenyewe kwa 100% au 85%. Hizi 15% ni zinazokuwa studio, kwa sababu mara nyingi naenda studio nikiwa na idea au nyimbo nimeshaikamilisha, kwa hiyo au wimbo nakuwa nimeshaukamilisha. Kwa hiyo nyimbo zangu zote naziandika mwenyewe na idea naziandaa mimi kwanza, then naenda kumalizia studio. Kwa hiyo studio kinachokuja kutokea ni kwamba ni ushauri wa watu tofauti tofauti na wasanii ambao nitawakuta studio na ushauri wa producer. Kwa hiyo asilimia kubwa au 85% nakuwa nina idea kabisa au nina wimbo kabisa. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni pale kupunguza hichi, kuongeza hichi, kuna masuala ya kuedit edit na kushauriana na wasanii wenzangu namna gani tunaweza tukalisongesha game letu la Singida, game letu la Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Mimi ninawaomba tu mashabiki zangu na ninaomba Watanzania wazidi kunisapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania, ninatafuta ugali, natafuta tonge, lengo la mazumuni ni kufika pale na lengo la mazumuni ni kufikia malengo. Sasa nafikiaje malengo pasipokuwa na sapoti ya Watanzania ambao wanaenda kupokea hii bidhaa ninaizalisha mimi kama msanii wao? Kwa hiyo waingie mjini YouTube pale, waende YouTube kwa wakasearch jina langu ni Iyogo Music TZ, then wasiache kusubscribe na kazi watakazozikuta kule, wa comment na waweze kushare. Kwa hiyo watakuwa wamenisupport sana sana sana. Lakini vile vile ninatoa shukrani kwa watu wote na wasanii wenzangu na watu wote ambao wananizunguka au wanaonisapoti, kwa sababu na ambao pia sijawataja, kwa sababu kweli tuna lengo ya kufika mbali. Kwa hiyo bila wao pia huenda na mimi nisingekuwa hapa leo, watu wasingesikia kazi yangu. Kiukweli bei ya show yangu siwezi kutaja, lakini tunafanya show kwa kiwango cha kawaida kutokana na mazingira tuliyopo. Hatujafikia kwenye viwango vya mamilioni huko kibao, ni viwango tu vya kawaida. Ndio, ile show bana tulifanya mwaka jana. Ile show ni festival ambayo tulikuwa tumeiplani, tulikuwa tumeianzisha tuseme, au tulikaa wasanii tukajiorganize wasanii kadhaa au wasanii wa mjini Itigi hapa na baadhi ya maproducer na wasanii wengine wa kongwe au mablow ambao tuliwakuta kwenye game. Kwa hiyo tukaona tufanye nini ambacho kinaweza kikaleta impact na muamko katika mji wetu wa Itigi, na kuona kama kuna wasanii wako serious na wanafanya, na mji wa Itigi wakajua kwamba kwa hiyo kuna wasanii wanafanya kitu fulani na ni tunahitaji kuwasupport. Kwa hiyo tukabidi tuje na festival yetu Itigi Festival, tulifanya pale stendi ya zamani Itigi. Kwa hiyo sio kwamba nililipwa pesa hizo, lakini ilikuwa ni kawaida kwa sababu ni kitu ambacho tulikiandaa sisi wenyewe. Tulijipanga, tukawafuata wadau na baadhi ya watu ambao wanaweza kusapoti wakatusapoti pale, lakini tunawashukuru sana mabro wote ambao waliweza kusimamia ile swala likakamilika, na wasanii ambao walitoka nje ya mji wa Itigi waliokuja kutusapoti pia tunawashukuru sana, kwa sababu bila wao pia show yetu isingefana hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru na mashabiki zetu. Kwa hiyo nafikiri na mwaka ujao na mwakani na mwaka huu pia Festival itakuwepo, Itigi Festival. Watarajie kuwaona wasanii wakubwa, wasanii mbalimbali wa Itigi. Watarajie kuona vipaji vikiibuliwa kutoka Itigi Festival. Hivyo cha kwanza mimi nawashukuru sana Watanzania. Nipende kuwashukuru Watanzania pia na wanaozidi kunifuatilia. Lakini napatikana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. YouTube ndo kama hivyo, natumia Iyogo Music TZ. Ukienda IG yani Instagram natumia pia Iyogo Music TZ. Facebook Kasimu Iyogo. Lakini pia namba za WhatsApp ni 06 83 69 30 49. Narudia tena namba zangu za WhatsApp. So kama wewe unahitaji kufanya kazi na mimi, business, biashara ya muziki kiufupi, kwa hiyo namba zangu ndo hizo hapo, unanipigia kawaida, lakini pia WhatsApp napatikana. Kwa hiyo 06 83 69 30 49. Ukienda kwenye mitandao mingine.
Ndio mabaya mpenzi, usimwambie tatizo sio mimi, tatizo moyo